Yesu Kristo. Mwaka huu wote wa 2025 maisha yangu ya maombi yataenda viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka wote wa 2025 maisha yangu ya maombi yataenda viwango vingine. Sitakuwa mtu wa kuomba kawaida, sitakuwa mtu wa maombi ya kusuasua. Maisha yangu ya maombi yataenda viwango vingine, yatakayoniwezesha kusikia kutoka kwa Mungu, yatakayoniwezesha kupata maagizo ya Mungu, yatakayotiisha mwili wangu, yatakayotiisha nafsi yangu katika jina la Yesu. Mwaka wote wa 2025 sitanyamaza, sitanyamaza. Roho wa neema, Roho wa maombi atakuwa juu yangu kwa viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tumekiri, katika jina la Yesu Kristo tumekiri. Haleluya, haleluya. Sasa wakati ushika kichwa chako unaenda kujiombea. Neno la Mungu linasema akawafungulia macho aweze kuelewa maandiko. Mwambie Mungu, sema Baba, katika jina la Yesu, fungua ufahamu wangu, fungua akili yangu na macho yangu ya rohoni, nipate kuelewa neno lako ambalo unaenda kusema nami jioni ya leo, na sio tu nilielewe, lakini weka utayari ndani yangu ya kuweza kulifanyia kazi ili nione matokeo uliyoyakusudia kwenye maisha yangu mwaka huu, katika jina la Yesu. Anena mbele za Bwana, niombee. Rabakoria masheke taya mandorobosaya karabasheleriana na makoria mashaka liando. Fungua macho ya moyo wangu e Bwana, ili nione kila ambalo Mungu nataka nilione kupitia neno lako jioni ya leo. Fungua akili yangu nipate kuelewa maandiko katika jina la Yesu, na kila ambacho kitafundishwa kupitia kinywa cha mtumishi wako, kila ambacho utasema nami jioni ya leo na kusema na kanisa lako, Baba, utanipa nguvu kupitia Roho yako Mtakatifu ya kufanyia kazi, na matokeo yatakuwa dhahiri kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo nimeomba, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Haleluya! Shangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu akiwa anakuja.
Mungu wetu tunakuabudu, Mungu wetu tunakuinua.
Yale uyatendayo
Nyanyua mikono yako juu kila mahali.
fadhili zako za milele, haulinganishi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Baba, tunapokwenda kusikiliza neno lako, hatuchoke kusema asante, kwa sababu ni ndani yako tunaishi na kutembea na kuwa na uhai. Mungu, umekuwa mwema kwenye maisha yetu, tukihesabu Bwana baraka na mema ambayo umeyafanya kwenye maisha yetu, hatuwezi sahau kusema asante, kwa sababu wewe umefanya mambo makuu.
Nataka tu tunapoenda kusikiliza neno lako, endelea kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Msalimie muombaji mwenzako, mwambie wewe, nimeona tayari umetoboa. Haleluya. Mwambie umetoboa. Glory be to God. Amen. Kama mbele yako kuna kiti, ni vizuri ukae kwenye viti vya mbele kwa sababu Mungu ameviteua kwa ajili yako. Na wale ambao wanakuja nyuma watakuja kukaa hivyo vya nyuma. Najua umetumia kanuni ya kibiblia kwamba unapoenda kwenye harusi usikae kwenye kiti cha mbele mpaka ukaribishwe. Ukishakaribishwa ndio, maana usije ukaenda cha mbele alafu ukarudishwa nyuma. You know. Lakini sasa mimi kama mchungaji nimekukaribisha ukae kwenye viti vya mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Ilikuwa asubuhi ikawa mchana na jioni, kuanzia siku ya kwanza tarehe 6, tukaenda siku ya pili, ikafika siku 7, ikafika siku 14, siku 15, 17, ikafika 20, leo tuko 22. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka ina maana tumebakiza kama siku kama 48 nafikiri mbele yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumeanza kipengele, sio tumeanza, tunaendelea na kipengele ambacho kipengele maalum ambacho tulikuwa tunazungumzia juu ya yeye endelee kunufaika. Ukipita shule ya deliverance, maana yake ni kumtoa mtu hatua moja kumpeleka hatua nyingine, kumtoa kwenye hali fulani na kumpeleka kwenye hali nyingine. Ndio maana ya deliverance. Deliverance is about to deliver someone from one place to another, from one state to another state. Kuna watu wanapita mapito mengi sana, mapito mengi sana, na hayo mapito wanayoyapita usifikiri kwamba ni mapito ya mchezo. Adui amekuwa akifanya, akivuruga, akiwakandamiza, akiwafikisha mahali ambapo siko, lakini Mungu kwa neema amekuwa tukiona akitusaidia. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mapito sio haya mapito mengine. Kuna kitu anaita temptation, alafu kuna kitu inaitwa testing. Sasa ninachozungumzia hapa sio majaribu, nazungumzia vyote. Kuna mitihani, kuna mitihani. Majaribu ni rahisi kushinda, sababu unaposimama kwenye zamu yako yale majaribu yanakimbia. Majaribu, sema majaribu. Majaribu maana yake chanzo chake ni kutoka kwa shetani. There is a temptation. Ni vitu vinavyotoka kwa shetani. Kwa ukiwa unajua kanuni za kushinda hilo jaribu, unalishinda kirahisi.
anatoa huo mtihani kwa kukupa haki yako, lakini hiyo haki anakuwa ameiweka kwenye kambi ya adui ambayo unapaswa kupigana.
Hilo kwa kukupa haki yako, lakini hiyo haki anakuwa ameiweka kwenye kambi ya adui ambayo wewe unapaswa kupigana, ninapaswa kupigana ili niweze kuhakikisha hicho ambacho amenipangia niweze kukipokea.
Ninapaswa kupigana ili niweze kuhakikisha hicho ambacho amenipangia niweze kukipokea. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa ukiwa haujui, wakati unapita kwenye huo mtihani, ndani yako unasikia katika hali fulani ya kama vile Mungu amekusahau, Mungu labda amekujibu.
Ukiwa haujui, wakati unapita kwenye huo mtihani, ndani yako
Lakini mimi huwa nasema hivi mambo haya, alafu wakati nasema naona nasema kirahisi. Hapa nisogee upande watu watanielewa zaidi. Wakati nafundisha watu wanafikiri nafundisha kirahisi. Nikwambia mwaka huu unaweza pita mtihani, lakini huo mtihani haukusudii alikuwa anajitambua. Lakini yule mwanamke mjane, Biblia inasema kwenye Luka 18, akamwendea, anajua kabisa huyu huwa anaonea watu, lakini akawa anaenda anamwendea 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 mpaka akapata haki yake. Sasa Mungu akasema, na Mungu je, mimi je Mungu nitashindwa kuwapa nyie haki yenu mnaonililia mchana na usiku? Maana yake mimi nina haki. Mimi siko kwenye kambi ya adui, mimi ni baba yenu. Mimi ni Mungu wenu. Akiwa anatuambia hivyo, lakini anatuonyesha ya kwamba kama yule mwanamke aligangamaa mpaka akaweza kupokea kitu ambacho kilikuwa kwa yule kadhi dhalimu, sembuse mimi Mungu siwezi kuacha kuachilia kitu. Nina habari njema, haya maombi uliyoyaomba ninaona yamejibiwa katika jina la Yesu. Inasema naona yanajibiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Na moja ya imani inayotaka kukujengea hapa katika Roho Mtakatifu ni uweze kupandisha msuli. Ndio maana tunafunga na kuomba. Ikujalie au ikuzalie maombi, amini upako na nguvu ya Mungu, ili utakapoingia kwenye kambi ya adui, ile kambi ya adui iweze kuachilia kitu chako. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Glory, glory. Na nikakwambia kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Tutajua kwamba katika mambo yote hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nikakutajia wiki iliyopita kwa nini Mungu anafanya hivi. Nikakutajia vitu saba. Ya kwanza nikwambia Mungu anakuruhusu upite mtihani ili kupima imani na utii wako kwa Mungu. Mungu anataka apime utii wako kwa Mungu. Apime utii wako. Ndio kilichomkuta Ibrahim. Ibrahim anampenda Isaka, lakini anampenda Mungu. Mungu anampa mtihani kwamba okay, nenda kamtoa Isaka. Sasa we Mungu, nimekuomba miaka 25, nimekusubiri miaka 25, alafu umenipa mtoto tena, ni sio watoto wawili watatu, huyu yuko peke yake. Tena uliniahidi kwamba huyu ndio atakayerithi, alafu sasa hivi unaniambia tena nikamtoe. Hatuoni Ibrahim akimuuliza hayo maswali ambayo pengine hayana kichwa wala miguu. Hamuulizi Mungu kwa sababu anajua utaratibu wa Mungu, akikupa mtihani lazima ushinde. Sababu anacholenga ni utii wako. Anaweza kukuambia kitu ukaona kama ni kitu cha kijinga, lakini Mungu yeye sio mjinga anayekuambia hicho kitu. Na unapokitimiza unafika pale ambapo Mungu amekusudia. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakuombea imani yako lazima ikue mwaka huu katika jina la Yesu.
Inasema lazima ikuwe katika jina la Yesu. Kwenye Waamuzi mlango wa 3 mstari wa 4 anasema Bwana akawapima Waisraeli apate kujua kama wangetii amri zake. Kwenye Waamuzi 3:4 aliwapima, je, awajaribu aone je watatii. Waamuzi 3:4. Mungu anataka awe final. Mungu wetu anataka awe final. Na Mungu akikwambia kitu unapotii anafurahia sana. Namba 2 ni kwambia wakati anapokusukuma kuingia kwenye kambi ya adui au unapokutana na jambo fulani huko kazini au kwenye familia, Mungu anataka akufundishe kwamba kuna vita vya kiroho, kuna uwepo wa nguvu za giza, kuna uwepo wa ufalme wa giza. Kwa sababu anasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Kwenye waraka kwanza wa Yohana anasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Mungu wetu yuko dhahiri kwenye kila eneo. Halo. Lakini hata upande wa giza, Mungu mimi pepo na nguvu za giza ziko dhahiri. Halo. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Nitaka nikuonyeshe hilo andiko la kwamba kwenye mlango waraka kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 wa 7. Watoto wadogo mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki, na kama alivyo yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake ukaa ndani yake. Hiyo ni waraka kwanza wa Yohana 3:9. Mstari wa 10 sasa anasema hivi: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yote asiyetenda haki hatokani na Mungu. Watoto wa Mungu ni dhahiri. Dunia hii tulionayo iko chini au ina utawala wa giza. Sababu wakati shetani alipotupwa, hakutupwa mbinguni, alitupwa huko. Alifungiwa, lakini na mapepo alitupwa huko duniani. Yeye tu ndo hawezi kutoka huko aliko. Kawa lock up, amefungwa. Lakini habari ya kwamba yale mapepo anayatengeneza na majini na manguvu ya giza, wajumbe wa Ibilisi wako kazini, wako miongoni mwetu, ambao wanapambana kila mara ili wasikupe wewe raha. Wakati wao wanapojaribu kutaka kufika kwenye kiwango cha kufurahi, adui yeye anajua ukifurahi sana Yesu atajitoa tukufu. Anaingia hapo kuweka figisu figisu, anaingia hapo kuweka kitumbua mchanga. Sasa wewe ukibaki ukiweka mikono kichwani unasema oh, Mungu sasa nimeisha. Mungu anachotaka uinuke, upambane, usambaratishe. Hello. Bwana asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Kama ulikuwa hujui, hivi unapozidi kuomba ndivyo ambavyo wakati mwingine vita inakuwa kali. Si kwa sababu nataka nikutishe, ni kwa sababu shetani hapendi ushikilie hapo. Hapendi ushikilie hapo kwa sababu anajua ukishashika hapo vizuri yeye ameshindwa. Na ndio maana kumjua adui, kuna wale waliosoma vitani, kumjua adui ni nusu ya ushindi. Ukishamjua adui yako. Na tunaye adui anaitwa shetani.
Unapokuwa umeshika njia sahihi, shetani atafanya kila kitu ili usiendelee nayo, kwa anakuwekea vitu vingi hapo katikati. Lakini wale ambao wanajua mapenzi makamilifu ya Mungu, wanajua shetani ni dhahiri na wao ni dhahiri, na kwamba wao ni mbegu iliyozaliwa tena isiyoharibika, na kwamba Mungu aliye ndani yao ni mkubwa kuliko Mungu wa ulimwengu huu, wanashinda. Sema haleluya, sema haleluya. Angalia kwa waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4 anasemaje? Ninyi ni watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4 anasema hivi, nyie watoto wadogo mwatokana na Mungu. Sema mimi ninatokana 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 na Mungu. Sasa kama unatokana na Mungu, wewe una uwezo ndani yako wa kushinda. Hakuna kitu kinachoruhusiwa kukushinda wewe. Ndani yako tayari una mbegu ya kushinda. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Chochote kinachokuja mbele, kwa taarifa yako ni kwamba wewe tayari umeshakishinda. Hata kabla hujapambana, tayari wewe uko kwenye kambi isiyoshindwa. Sema mimi niko kwenye kambi isiyoshindwa. Haleluya. Nina habari njema ya kwamba wewe tayari umeshashinda. Si kama unaona kitu hapa, anasema hivi, nyie mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda. Sio mtawashinda, nyie mmeshinda. Kwa nini? Kwa sababu mmetokana na Mungu. Umetokana na Mungu. Nani anayekuambia ya kwamba wewe ni mtu wa kushindwa? Wewe sio mtu wa kushindwa. Sana sana wewe bado unajitafuta. Lakini habari ya ushindi tayari wewe ulikwisha shinda. Sema unaendelea kujitafuta. Na ndio maana jioni ya leo nimekuja kukuambia ndani yako wewe una mbegu ya kushinda. Sema mimi ni mshindi. Hakuna jambo ambalo adui anaweza kukushinda nalo. Hamna. Hilo jambo tayari wewe ndani yako una uwezo wa kushinda. Anasema kwa nini unashinda? Anasema aliye ndani yenu. Angalia hapo mstari anasemaje? Neno la ajabu sana. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Kwa nini anasema katika dunia hii? Aliye katika dunia hii ambaye ni shetani, wajumbe wa Ibilisi. Wewe ndani yako wewe ni kushinda. Ukipita mahali popote wewe ni mshindi. Ukikaa nyumba yoyote wewe ni kushinda. Wewe umepewa kushinda. Mgeukie mwenzako mwambie nimepewa kushinda. Oh, haleluya. Hem, jipigie makofi kwanza, wewe ni mshindi. Inawezekana hujawahi kupigiwa makofi. Oh, haleluya. Nina habari njema kwamba wewe umepewa kushinda. Sema mimi nimepewa kushinda. Sema mimi nimepewa kushinda. Sema mimi nimepewa kushinda. Wangapi wanaamini wao wamepewa kushinda? Glory be to God. Sasa ukijua hilo, kila mtihani unaokutana nao kwenye maisha haupaswi kukushinda wewe. Ukikutokea ofisini na hauna muda, ingia chooni. Halafu kabla hujashindana waambie umeshaongea na yule mjomba wako aliyekuja juzi ambaye nilimshinda, na yule shangazi yako niliyemshinda wiki iliyopita, ushakutana naye. Unajua kuna kati mahojiano ya kiimani yanaonekana kama mtu crazy, lakini ndivyo ilivyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nikiwa nikilala miaka hiyo, wakati ndo tumetoka kuokoka, halafu kulikuwa na majini yanaitwa majinamizi yanatokea. Sasa nikapata ukweli wa neno la Mungu. Kwa baada mwanzo nilikuwa nashtuka na omba. Sasa Nikajua ya kwamba neno la Mungu ni final. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea, kwanza ninatoa Bible yangu na namfungulia andiko. Naambia sasa kwanza soma ile andiko, nakupa homework. Soma ile andiko alafu ukishalielewa ndio tuje tupambane. Nalala vizuri. Soma andiko kwanza, ukishalielewa ndio uje upambane na mimi. Sasa tatizo lako ukipata ugonjwa tayari umeshawaza dokta. Ukishapata changamoto fulani umeshawaza hiyo lazima kwa kweli hiyo ni cancer, hiyo ni COVID, hiyo ni nini. Lakini na habari njema, which report should we believe? Tunaamini neno gani? Ripoti gani tunayoiamini? Ni hii iliyo kwenye neno la Mungu. Sasa unamwambia shetani, fungua, angalia, soma mwenyewe ujue neno linasemaje. Shetani ni kama nyumbu ambaye, amini, ni kama fisi. Na muamini ambaye hajui haki yake ni kama nyumbu ambaye ameugua au amekuwa mzee. Kwa sababu nyumbu ambaye amekuwa mzee hajui kwamba siri ya au ndovu, siri ya yeye kushinda ni yeye kukaa katikati ya wengine. Akishakuwa mzee anaachwa na wale wengine. Kwa hiyo akitishiwa hata na mbwa mwitu au nani, anazunguka hapo hapo. Na wale wakishajua hivyo wanajua huyu ni halali yetu. Na wenyewe wanamweka mtukati, wanaanza kumzunguka, akigeuka hivi wanamtafuna hivi, akigeuka hivi mpaka wanamuua. Na shetani huwa anatesti mitambo. Akikutisha hivi anataka kujue wewe unajua haki yako. Ukishaweka mikono kichwani anajua huyu tayari ni nyumbu mzee, ni nyumbu mgonjwa, hajui haki yake. Lakini akikugusa hivi ukapiga pembe ukakimbia kwenye himaya yako, anajua huyu bado ni mzima, anajikatia tamaa, huyo anaenda kufa njaa yeye mwenyewe. Unajuaje haki yako? Shetani na yeye anajuaje wewe unajua haki yako? Ni pale unapojua Mungu amesema nini kukuhusu wewe. Una mamlaka gani? Anapokutisha na dalili yoyote ya ugonjwa au kitu chochote au taarifa yoyote, wewe una respond yako ya kwanza unavyoitikia ile mara ya kwanza, unaitikia kiimani au unaitikia kizembezembe au unaitikia kama nyumbu ambaye ni mzee au ni mgonjwa. Lakini watu wenye imani ndio ninakwambia hiyo. Mwambie shetani kasome mwenyewe. Nina ile andiko hapa, kasome mwenyewe. Wewe unaniletea mawazo kwamba mwaka huu nitakufa, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo. Soma mwenyewe. Hajakaa sawa, unampiga tena andiko lingine. Akishajua ya kwamba unajua, ndicho kilichomfanya akamwacha Yesu. Sio kwamba alimwacha mwenyewe akiwa amejaa upako. Yesu shetani anamfuata. Yeye anamwambia imeandikwa. Akisema imeandikwa, imeandikwa, mpaka shetani akakunja kamkia kake huyo, akaondoka akamwacha kwa muda. Afu Yesu akashuka na upako uliokuwa juu yake. Mathayo 4 nafikiri 14. Nina habari njema, mwaka huu ni wa kwako. Inasema huu mwaka ni wa kwako. Lazima ushinde. Sema lazima nitashinda. Mimi ni mshindi tayari. Sema mimi ni mshindi tayari mara tatu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Glory be to God. Nikakwambia pia kwa nini Mungu anaruhusu mtihani na anakutaka wewe uende kwenye kambi ya adui? Ni kumfanya adui yako aibike. Ni kumfanya adui yako aibike.
Kumfanya adui yako aibike. Unajua adui yako anaibika wakati ambapo wewe umejua haki yako na umesimama kwenye nafasi yako. Angalia hapa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Chagua mambo mapumbavu ya dunia. Chagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaibishe wenye hekima. Tena Mungu ameyachagua mambo dhaifu ya dunia ili aibishe wenye nguvu. Gideon, mfano mzuri ni Gideon. Wakati Gideon anaitwa, nilikwambia alikuwa amejifungia porini huko kwenye mapango, kwenye Waamuzi mlango wa 6. Lakini Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Kama unanihitaji mimi shujaa, kwa sababu mimi kwanza natoka kwenye sijui kabila la umaskini, ninatoka kwenye ukoo wa umaskini, ninatoka kwenye familia ya maskini, na mimi ndio kabisa wala yani ndio niko kabisa kwenye hilo dini. Mungu anamwambia wewe acha hiyo, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Alafu baada hapo tunaona Gideon anainuka, anaanza kuandaa. Sasa alipoambiwa wewe ndio unaenda kuongoza vita, akakusanya wanajeshi 30,000. Mungu akajua huyu akishinda atafikiri kwa sababu ya wingi wa maaskari. Akamwambia no, nenda katangaze wale ambao ni waoga, wote ni waoga warudi nyumbani. Unajua alipotangaza hilo tangazo, wale wanaotetemeka 22,000 wakarudi nyumbani. Hiyo ni 69%. Wakarudi nyumbani, hawakwenda kupigana hiyo vita. Alafu Mungu akamwambia bado ni wengi, nenda wapeleke kwenye maji. Wakaenda kunywa maji. Wale wanaokunywa kama wanaoinama hivi hawajui hata adui anaweza kutokea, hao weka pembeni. Unajua wakabaki 300. Ambia sasa hao wanaenda kashinda. Unajua Gideon kupitia 300 aliweza kushinda hiyo vita. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha maadui, hata mngekuwa maelfu namna gani, mimi naweza kutumia hata watu wawili mkashinda. Na ndicho kitu ambacho Mungu anakilenga. Na ndio maana lazima uhakikishe utegemee nguvu ya Mungu. Kwa nini watu wanaingia kuomba na kufunga sasa hivi? Hatutaki kujiamini kwamba kwa nguvu zetu sisi tunaweza. Tunataka watu waelewe ya kwamba Mungu anaweza. Oh, wangapi wanaamini Mungu anaweza? Ya, mimi nafanya tu, lakini kuna Mungu ambaye anaweza kunisaidia. Na mimi nataka nikwambie mwaka huu utafanya mambo makubwa. Sema haleluya. Ziko fursa mbalimbali zitatokea kwako katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Na nilikwambia pia kwamba Mungu anataka kuwapa watakatifu mafunzo na maandalizi. Kwenye ile Zaburi ya 18:34 anasema ananifundisha mikono yangu vita. Kuna wakati mwingine anataka kukupandisha kiwango. Kuna kiwango hiki cha kuhadithiwa hadithiwa, lakini kuna kiwango cha kiungu ambacho Mungu akikufikisha, mtihani wote unaokutana nao sahihi, ukiushinda unaongezeka kiimani. Kwa sababu inabaki kama historia, lakini ni historia nzuri kwa sababu hautaisahau. Ukikutana na mtu yoyote anayepitia kama wewe, utakuwa na kitu cha kusema kwamba na mimi nilikuwa napitia 1 2 3, na yule alikuwa anapitia 1 2 3. Kwa hiyo Mungu anacholenga, anakufundisha kupigana vita. Usiwahi kukaa tu ukiona vita iko unasubiri mpaka ati pasa kombe. No, kuna kati unakasirika, unatoa hilo blanketi, unatoa ishuko, unatupa huko. Unaingia sebuleni, unaambia leo ama zangu ama zako. Unapambana. Hello. Niongea na washindi walioko hapa. Siongei na watu dhaifu, naongea na washindi. Sema haleluya. Ndio maana huwezi itwa giant kama hujaua ma giants. Kwa nini Daudi alishinda? Alikuwa amepata mafunzo. Kwa nini alimshinda Goliathi? Alikuwa ameshapata mafunzo. Yako mafunzo alikuwa amepitia, anaua dubu, anaua simba. Hakuna mtu alikuwa anamjua. Lakini yeye alikuwa anajua kwamba mimi kuna mahali naua simba, ninaua dubu. Huyu kinyamkera, huyu nitamwasha. Sasa sio mimi.
Anasema wewe unakuja na pinde, wewe Goliathi unakuja na mkuki, mimi nakuja kwa jina la Bwana. Unaona hiyo kitu? Ninakuja na jina la Bwana wa majeshi. Na mwaka huu usiende na jina lako, utagaragazwa. Nena na jina la Jehova. Pigana na jina la Jehova. Hiyo vita lazima uishinde katika jina la Yesu. Mtangazie. Yaani ngoja nikwambie, kuna vita nyingine haihitaji urefu wa maombi, inahitaji mazungumzo na mahojiano. Kuna wakati unamwambia shetani, nisikilize, hili jambo unalonihubiria kwenye kichwa changu halitatokea na sitawahi kuaibika, mimi nitashinda. Hili jambo najaribu kunihubiria halitatokea. Actually litatokea kinyume chake. Sasa imeandikwa, Mungu aligeuza ile laana waliokuwa wameikusudia kwa wana wa Israeli kwenye Nehemia 13:2 ikawa baraka. Hiki ulichokileta ni mtaji wangu. Umeleta haya mambo 100, lakini actually ni mambo 100 mazuri. Wewe unafikiri ni mabaya, lakini ni mazuri. Ninauona ushindi kwenye maisha yangu. Na unajua unapoanza kusema namna hiyo, kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Sema haleluya. Na jambo hili la mwisho ambalo nilisema hapa pia ni kwamba tuko kwenye ulimwengu ambao Mungu anataka kushirikiana nasi katika kutawala. Mungu ni Mungu ambaye akati anamuumba mwanadamu aliumba ili aweze kushirikiana na sisi. Ndio kusudio lake. Sema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kiu ya Mungu toka mwanzo alikuwa anataka kuwa na kiumbe ambaye wataweza kuongea, ataweza kumwabudu, wataweza kuwa na uelewa wa pamoja. Ndio toka mwanzo ndio ilikuwa hilo, ndio ilikuwa kusudio. Toka mwanzo. Toka mwanzo. Hello. Lakini hapa katikati watu wakatenda dhambi, kina Adam na Hawa, ndio mambo yakaribika. Lakini Adam alikuwa na uwezo kwa sababu kila kitu ambacho Biblia inatuambia alichokipa jina Adam, hicho kitu ndicho Mungu alimwambia nikitakuwa hivyo hivyo. Usifikiri samaki au nyangumi au simba alipewa jina la Mungu, alipewa jina na Adam kwa uwezo aliojaliwa na Mungu. Kwa sababu aliambiwa, kasome Biblia yako vizuri, kitabu cha Mwanzo, chochote atakachokitaja ndio jina lake. Wewe utaitwa simba, wewe utaitwa sungura, wewe utaitwa paka. Wote mnapua kama zinataka kufanana, lakini wewe utaitwa nguruwe, wewe utaitwa. Yeye ndo alikuwa anataja majina. Lakini umewahi kufikiri alipokuwa anaenda kutafuta nyangumi, akamwambia wewe ni papa, wewe ni nyangumi. Alafu kuna vile viumbe vingine wako viko chini, pengine kilomita 4 kule ambako kuna ile nyambizi ilizama, walikuwa wanaenda kuiangalia kilomita 4. Ile unaita nini? Ile meli kubwa ile Titanic ilizama, wanasema iko kilomita 4. Yaani hapo mpaka kule Mbezi Beach kule chini huko. Iko kule chini. Lakini bado huko anakuta viumbe mle na wanakula na wanaishi, wako kule viumbe. Aliwezaje kwenda kuwataja akamwambia wewe kiumbe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi? Sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na Mungu alimuumba kwa kumpa, anasema dominate and multiply. Anasema zaeni mkaongezeke na kutawala. Alipewa kutawala. Kwa hiyo baada ya dhambi hiyo nguvu iliondoka. Lakini baada ya mtu anapompokea Kristo, hiyo nguvu inaanza kurejeshwa. Hiyo haki inaanza kurejeshwa. Huo uwezo unaanza kurejeshwa. Ndio maana kuna vitu ambavyo vitawashinda wengine, lakini haviwezi kukushinda wewe. Ukikaa mtaani, lazima huo mtaa ukae vizuri. Ukikaa kwenye hiyo ofisi, kama tulivyosikia ushuhuda wa jana, lazima hiyo ofisi ikae vizuri.
Kwani kwa sababu ndani yako wewe ni tofauti na wale wa huko duniani. Umezaliwa mara ya pili, unaitwa mtoto wa Mungu, Yohana 1:12. Wewe ni mbegu isiyoharibika, alafu unatawala pamoja na Kristo. Umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza ukaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Umeketishwa, Efeso 6:2, pamoja na Kristo. Unatawala pamoja na Kristo. Mungu actually anasubiri, anasema viumbe vyote vinasubiri udhihirisho la wana wa Mungu. Vinasubiri nini? Vinasubiri au wana wa Mungu watambue nafasi yao katika ulimwengu wa roho. Mgeukie mwenzako mwambie acha kulialia bwana. Tambua nafasi yako. Simama kwa miguu yako, tembea kwa watu watano, mwambie acha kulialia. Acha kulialia. Lazima uvuke. Na nguvu ya kuvuka iko ndani yako. Tembea waambie watu acha kulialia. Uwezo wa kushinda uko ndani yako. Hujafanya maamuzi. Uwezo wa kushinda uko ndani yako. Tembea kwa watu wawili watatu. Uwezo wa kushinda uko ndani yako. Hey, shaka baba orianderebe. Uwezo wa kushinda uko ndani. Uwezo wa kushinda uko ndani. Nasema uwezo wa kushinda uko ndani yako. Sema uwezo wa kushinda uko ndani yangu. Ya, sema mimi nashinda. Simama kwa miguu yako tuende kuomba. Wangapi wanaamini neno hili ni neno la Mungu? Glory be to God. Kwa hiyo hii mambo ya kusema aliye juu mgoje chini, acha huo ujinga. Aliye juu mpandie huko juu. Aliyeshika kitu chako katika ulimwengu wa roho mpandie ukichukue katika jina la Yesu. Yule mwanamke alimuendeendea, maandiko yanatuambia hivi. Wale jamaa walikuwa wanakaa wanafikiri wataonewa huruma na Goliati. Daudi akasema, nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana? Alimwendea akamuua Goliati, ushindi ukapatikana. Na wewe ndani yako lazima umshinde huyo Goliati ili tukuite giant. Watu waseme yule aliua 1000 lakini wewe umeua 10,000. Na Mungu atajitwalia utukufu katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kusimama mbele za Mungu? Glory be to God. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kuu kama wewe. Oh, hakuna kuna mwenye ishara. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba unisamehe. Nimejidharau, nimejikatia tamaa, nimeona hii milima iliyo mbele yangu siwezi kuishinda, lakini siku hii ya leo nimetambua huo uwezo umeweka ndani yangu. Ndani yangu na uwezo wa kushinda, nina uwezo wa kushinda ndani yangu, mimi ni mshindi. Bwana Yesu, niko kwenye familia isiyoshindwa, familia yako. Neno lako linasema umeniketisha pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho, umenihamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Ninasimama mbele za uso wako, ninaomba unirehemu. Nimekuwa na matetemeko, nimekuwa na mashaka, nimekuwa wakati mwingine najikatia tamaa, ninaona kama hayawezekani, lakini kwa sababu ya kutokukumbuka nafasi yangu ulionipa, mimi ni mshindi. Umenipa jina la Yesu, umenipa damu ya Yesu, umetuma malaika Hao ambao wananitumikia, maana neno lako linasema hao sio roho watumikao wakitumwa kuhudumia watakao urithi wokovu. Sio wewe uliyesema kwenye kitabu cha Zaburi ya 34 ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akizungukia wale wamchao na kuokoa. Ee Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninajiombea unijalie kuanzia leo kutambua nafasi yangu katika jina la Yesu, ya kwamba nina uwezo wa kwenda kuchukua kila kitu ambacho ni haki yangu kwenye kambi ya adui. Haya, anza kujiombea, jiombee, jiombee, jiombee. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana umetupa. Tunasogea mbele za kiti chako cha enzi sana kwa ajili ya maombi ambayo tumeendelea kuyaomba. Baba, leo hii tuko hapa kwa sababu wewe ni mwaminifu, nasi tunajiombea katika jina la Yesu ya kwamba Baba utatupa nafasi ya kuweza kutambua Baba ile nafasi tulionayo katika jina la Yesu ndani ya Kristo. Tunatamani e Bwana ya kwamba Baba utatupa nafasi kubwa ya kuendelea kutambua hiyo nafasi nasi tuweze kushinda. Ninamwombea kila mmoja aliyoko hapa na wote ambao wanatuangalia kwenye mtandao ya kwamba Baba utatusaidia kuweza mwaka huu wa 2025 Baba kuchukua fursa zetu. Kila fursa haijalishi iko wapi, nani anamiliki, lakini kama ni fursa yetu Baba tujalie kuweza kushinda kwa jina la Yesu Kristo. La kama baba.
Endelea mbele, kwenda mbele za Bwana, endelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tunapoenda kuomba, kuanza maombi yetu jioni ya leo, endelea kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tutaanza ombi la kwanza na tutaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kutusaidia katika kazi ya uinjilisti kwa kanisa la CRC. Ombea mafanikio ya kazi za uinjilisti katika kanisa la CRC. Luka 10:19 Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa mamlaka na umetupa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakachotudhuru.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetupa mamlaka na umetupa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za wala hakuna.
Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya kazi yako ya uinjilisti kupitia kanisa la CRC katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya kazi yako ya uinjilisti kupitia kanisa la katika jina la Yesu.
Ee Bwana, utuwezeshe kuitenda kazi yako, maana wewe umesema utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari.
Ee Bwana, tuwezeshe kuitenda kazi yako, maana wewe umesema utakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa katika jina la mwezeshe kila mshirika mmoja, weka nia ndani yake na utayari wa kushuhudia na kueneza injili yako ya kweli katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, muwezeshe kila mshirika mmoja mmoja, weka nia ndani yake na utayari wa kushuhudia na kueneza injili yako ya kweli katika jina la Yesu. Tuwezeshe kama kanisa kuwa na program mbalimbali za kuweza kufikia watu wa injili kupitia redio, kupitia television, kupitia social media katika jina la Yesu.
Tuwezeshe kama kuwa na programu mbalimbali za kuweza kufikia watu wa Injili kupitia redio, kupitia televisheni, kupitia social media katika jina la Yesu.
Ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, ushuhudiaji katika maeneo ya kazi zetu, ushuhudiaji katika mitaa uliotuweka katika jina la Yesu.
Ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, ushuhudiaji katika maeneo ya kazi zetu, ushuhudiaji katika mitaa uliyotuweka katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu tuwezeshe.
Ee Roho Mtakatifu, tuwezeshe.
Haya, nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya ombi hilo. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tukijua ya kwamba Mungu tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Tunajikabidhi mikononi mwako pamoja na kila kanisa lako, kila mmoja mmoja. Bwana, tunaomba neema yako Mfalme wa Falme, tusaidie katika jina la Yesu katika kazi za kanisa lako mwaka wote wa 2025, zile kazi za uinjilisti, zile kazi za uinjilisti, tufundishe Jehova maeneo ambayo tunapaswa kufikia. Sema nasi Jehova, watu ambao umekusudia tuwafikie mwaka huu katika jina la Yesu. Tupe hata strategy Bwana ya namna ya kuendea hao watu. Tufundishe Jehova, tunahitaji maelekezo yako katika jina la Yesu. Ninamwombea kila mmoja mmoja ambaye ni mshirika wa kanisa la CRC, mpe ujasiri e Bwana, kama jinsi ambavyo uliwapa ujasiri wale Mungu watumishi wako katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale mitume Jehova ulipowapa ujasiri wa kuhubiri injili yako. Baba, ninaomba Kwa ajili ya amani na umoja, kwa ajili ya washirika wote wa kanisa la CRC. Amani na umoja kwa ajili ya washirika wote wa kanisa la CRC. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 3, Biblia inasema, Waefeso 4:3 anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Nyosha mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, jioni ya leo tunakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo tunakuja mbele zako.
Wewe umetuahidi na umetuamuru ya kwamba tujitahidi katika kutunza umoja wa roho na amani yako katika jina la Yesu.
Wewe umetuahidi na umetuamuru ya kwamba tujitahidi katika kuutunza umoja wa roho na amani yako katika jina la Yesu.
Tunaomba jioni ya leo tukiwa tumepatana, e Bwana, kama kanisa lako, tunaomba kwa ajili ya amani yako na umoja wa roho katika kanisa la CRC katika jina la Yesu.
Tunaomba jioni ya leo tukiwa tumepatana, kama kanisa lako, tunaomba kwa ajili ya amani yako na umoja wa roho katika kanisa la CRC
Haleluya. Tunaenda ombi lingine la tatu ambayo linasema tunaenda kuendelea kuombea umoja. Ombi la tatu linasema kuombea umoja wa watumishi na washirika. Umoja wa watumishi na washirika ni neno linatoka katika Zaburi ya 25 mstari wa 4. Biblia inasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba kwa ajili ya ushirika wa watumishi na watendakazi. Baba, tunaomba kwa ajili ya umoja wa watumishi na watendakazi Bwana, roho ya umoja ikashuke ndani ya washirika wako, roho ya umoja ikashuke ndani ya watumishi wako Baba, tukatende sawa sana neno lako, ili Bwana ile roho ya umoja ikatupatanishe, tukatende kwa umoja. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana ashushe roho ya umoja kwa washirika, ashushe roho ya umoja kwa watumishi wa Mungu, kwa kanisa la Tanzania, washirika wa Tanzania. Mwambie Bwana ashushe roho ya umoja. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba ukaachie roho ya umoja, achia roho ya umoja ndani ya washirika, roho ya umoja ndani ya watumishi wa Mungu, roho ya umoja ndani ya watumishi wako Baba, tunaomba achia roho ya umoja, maana neno lako linasema, neno lako linasema, neno lako linasema wewe ni Mungu wa umoja, ni Mungu ambaye umesema tazama ilivyo vema na furaha watu wakiwa kwa umoja na upendo. Baba, achia roho ya umoja, tunaomba roho ya umoja Bwana, tunaomba roho ya umoja ikaachiwe ndani ya kanisa lako, roho ya umoja Bwana ikashuke kwenye kanisa lako, ndani ya roho ya umoja Bwana ikashuke kwa washirika, roho ya umoja Bwana. Neno lako katika Zaburi linasema ilivyo vema Bwana kukaa kwa umoja na utumishi. Baba, achia roho ya umoja, achia roho ya umoja, udhihirisho wa umoja Bwana ukashuke ndani yetu, udhihirisho wa umoja Bwana ukashuke Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia roho ya umoja Bwana, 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 roho ya umoja kwa washirika, roho ya umoja kwa watumishi, roho ya umoja kwa kila mtu. Achia roho ya umoja. Rekosha rabogosi, makasiki rabogosi, makadarabosi, makaribogosi, ritosha karabogosi. Bwana, achia roho ya umoja. Bwana, tunaomba roho ya umoja. Bwana, tunaomba roho ya umoja. Roho ya umoja ikashuke ndani yetu, roho ya umoja ikashuke ndani yetu, katika jina la Yesu. Roho ya umoja Bwana ikashuke katika jina la Yesu. Roho ya umoja ikashuke katika jina la Yesu. Roho ya umoja ikashuke katika jina la Yesu. Mwambie Mungu asante. Asante Bwana kwa sababu roho ya umoja imeshuka. Asante katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza maana roho ya umoja imeshuka, na Bwana tunaenda kutenda sawa sana umoja. Katika jina la Yesu tumeomba. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Tunaenda ombi letu la nne. Ombi la nne linasema tunaenda kuombea urejesho wa kilichopotea na kilichonyakuliwa. Tuenda kuombea urejesho wa kilichopotea na kilichonyakuliwa, kama vile ambavyo neno la Mungu inasema yeye ni Mungu wa urejesho. Kwa hiyo viko vitu ambavyo shetani bado alivishikilia, lakini kwa sababu tuko kwenye maombi ya mfungo wa siku 70, Bwana anaenda kuvirejesha. Kwa hiyo tunaenda kuombea roho ya urejesho. Neno kutoka katika Wakorintho wa pili mstari wa 13 mstari wa 11. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba roho ya urejesho kwenye mahusiano, naomba roho ya urejesho kwenye familia yangu, naomba roho ya urejesho kwa washiriki wa kanisa, urejesho, wokovu, roho ya urejesho mitaani, achia roho ya urejesho kwenye kila sehemu ya maisha yangu, Ambacho shetani katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu achie roho ya urejesho kwenye kila sehemu ya maisha yako, kwenye kila sehemu ya shughuli yako, kwenye familia, kwenye maeneo ambayo wewe unajua kwamba yalikuwa ni ya kwako, lakini shetani akaja kuyachukua. Mwambie Mungu achie roho ya urejesho. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, tunatuma damu yako takatifu kwenye kila sehemu ambapo shetani alikuwa ameshikilia maisha yangu. Bwana, naachia damu ya Yesu kwenye connection ya maisha yangu. Tazama Bwana, uliachia connection kwenye familia yangu, connection kwenye biashara zangu, connection kwenye makampuni yangu, connection kwenye kazi yangu ya madini. Mungu, shetani akaja akapanda, shetani akaja akapanda uovu, shetani akaja akapanda uharibifu. Yule mwanamke wa kipepo, yule kusi wa bomarini, wewe mwatambakari msiba, wewe Fatuma Mesu, wewe ambaye kucheza, neno la Mungu linasema ni Mungu wa kurejesha, ni Mungu anaenda kurejesha. Na kwa moto unaachia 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 Fatuma Mesu, achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia kazi zangu, achia kampuni yangu, achia yangu. Leo unaachia, leo unaachia. Imefika mwisho, imefika mwisho. Neno la Mungu ni upanga, ni moto ukatao kuwili, ni moto ujao, achia moto, moto, achia Fatuma, achia Fatuma, achia wewe kutoka, achia wewe, unaachia, unaachia, unaachia. Fire! Achia, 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 achia familia yangu, achia wangu, achia kazi zangu, achia huduma yangu, achia kwa damu ya Yesu. Haya, unaachia, achia, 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 unaachia kampuni yangu, achia migodi yangu, achia connection zangu, achia kwa damu ya Yesu. Fire, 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 ya mauti, fire, moto kuzoza, moto, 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 fire, fire, repota robo, makare robo, makare robo, makare robo, makare robo, makare robo, riko chakata, makare robo, repota robo, makare robo, rebo, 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 repota baba, makare robo, makare robo. Unaachia, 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 urejesho, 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 repota la baba, makasekera bobo. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mfalme wa utukufu, asante Bwana kwa sababu umerejesha. Wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu unayejibu. Tunalishukuru jina lako, tunaitukuza.
Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili. Amina. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya roho ya urejesho katikati yetu ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaendelea na ombi letu lile la tano ambalo tunaenda kuomba kwa ajili, tunaenda kuomba Mungu aweze kutujenga tena kwa upya katika kila eneo katika maisha yetu, eneo lote ambalo lilikuwa limeharibika na ambalo tulikosa utukufu wa Mungu katikati yetu, ili Mungu aweze kutujenga upya. Neno tunaenda kulisimamia ni lile katika Nehemia, ile ya Nehemia sura ya 2 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena kati ya mataifa. Twende mbele za Mungu tuseme wote, ee Bwana Mungu, tunasogea mbele zako Jioni ya leo tukija kukusihi na kukuomba ili tuweze kujengwa upya kwenye maisha yetu. Tunaomba ujenzi mpya katika mahusiano yetu pamoja nawe. Tunaomba ujenge upya maisha yetu kati yetu na waumini wenzetu katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakusihi ujenzi mpya kwenye hatima zetu, kwenye shughuli zetu, kwenye biashara zetu na katika kila kitu tunachoweka mikono. Twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasogea mbele zako Jehova jioni tena hii ya leo, e Bwana, tukikusihi sawa sawa na fadhili zako, tukikusihi sawa sawa na rehema zako, kwa ajili Jehova Mungu wangu ya kujengwa upya katikati yetu Jehova. Tunakusihi e Bwana, sawa sawa na wingi wa fadhili zako na rehema zako kwetu e Bwana. Tunaomba e Bwana, mahali popote ambapo Jehova Mungu wangu palikuwa pamebomoka katika maisha yetu, katika ndoa zetu e Bwana, tunakusihi Jehova Mungu wetu ukapate kutujenga upya sawa sawa na fadhili zako, ukapate kutujenga upya sawa sawa na rehema zetu. Tunakataa Jehova Mungu wangu makusudi ya adui aliyetumia kujenga chochote ambacho Jehova Mungu wangu kupata kujengwa nawe Jehova, katika jina la Kristo Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, Jehova Mungu wetu, tunakusihi Jehova Mungu wetu ukapate kutujenga kwa upya katika yale yote ambayo tunatamani kuyaona katika maisha yetu. Tunaomba kurejesha mahusiano yetu, mahusiano ambayo Jehova Mungu wetu tunahitaji yarejeshwe kati yetu, mahusiano yetu kati yetu wenzetu, mahali popote ambapo adui alitengeneza kwa kujua, kwa kutokujua, mpasuko kati yetu, sisi kama watumishi wako na waumini wetu, sisi kama viongozi wa idara mbalimbali na wale tunaowaongoza, kila aina Jehova Mungu wangu ya mpasuko uliokuwa umetengenezwa na adui kwa kutumia historia ya leo Baba tunakusihi Bwana ukapate kujenga upya Jehova katika jina lako takatifu Jehova, tunakusihi sana rehema zako Bwana tusaidie uweze kutujenga kwa upya e Bwana, ujenzi mpya katika jina la Yesu. Tunaenda kujenga upya e Bwana, tunaenda kujenga upya e Bwana, kwa kuhakikisha kwamba chochote ambacho kilikuwa kinatutenga nasi, kinatutenga na macho yako leo Jehova, leo tunaenda kujenga mahusiano mapya. Turehemu na tusamehe Bwana makosa tuliyoyatenda kwa kujua na kutokujua mbele zako, hata tukaendelea kukosa kusimama katika makusudi yako. Tunakusihi Bwana, wewe uliye mwaminifu na ulio kweli katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na walibariki jina lako Jehova, kwa maana wewe Mungu ni mwaminifu na utaendelea kusimamia jambo hili. Katika jina la Yesu tumeomba, katika jina la Kristo Yesu tumeomba, amina. Leo tutaenda katika mataifa, tunaenda kuombea lile taifa la Afghanistan ambalo lina jumla ya watu milioni 38.9 huku Wakristo ikiwa ni asilimia 0.01. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusimama na ile Isaya 40 ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba kwa ajili ya hii taifa la Afghanistan. Kama tulivyosema kwamba lina zaidi ya watu milioni 38.9 huku Wakristo ikiwa ni asilimia 0.01. Na neno naenda kusimamia ni lile ambalo limeandikwa katika Isaya 40 mstari wa 4 ambalo linasema kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka na palipoparuza patasawazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme wote, Mungu Baba, tunakushukuru na kulibariki jina lako Kwa ajili ya neema hii uliotupa kusimama mbele zako kwa ajili ya kuombea taifa hili la Afghanistan. Tunaenda kuomba kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya ulinzi wa Kristo na wale Wakristo wachache ambao wako hatarini, kutokana na mazingira na kutokana na katiba za nchi Afghanistan. Tena mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru na tunabariki jina lako Jehova, tunaposogea mbele zako tena Jehova jioni ya leo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa hili la Afghanistan, taifa ambalo Jehova Mungu wetu linaongozwa kwa sheria za Kiislamu. Tunakusihi Jehova Mungu wetu, tukiomba kwa ajili ya wale Jehova Mungu wangu, tukaenda kuomba kwa ajili ya wale Wakristo wachache ambao wako ndani ya taifa hili Jehova Mungu wetu la Afghanistan. Jehova, tunakusihi neema yako iweze kusimama na taifa hili, nikaenda kuwainua wale watumishi wachache na wale idadi wale wachache ambao iko ndani ya taifa hili. Tunaomba Jehova Mungu wetu kwa ajili ya ulinzi ya wale Wakristo wachache walio hatarini katika taifa hili Jehova Mungu wetu. Tunajua jinsi wanaopata mazingira magumu ya kukuabudu na kutumikia wewe Mungu wetu. Tunaomba Jehova Mungu wetu ulinzi wako Jehova, ule ulinzi ambao Mungu wetu ulilinda watakatifu na wenye haki wako ambao walihubiri neno lako na kutumika katika mataifa. Leo Jehova Mungu wetu tunasimama mbele zako tukikusihi sawasawa na fadhili zako na kusihi na rehema zako Jehova Mungu wetu uweze kuingilia kati ndani ya taifa hili je Bwana, ukiendelea Jehova Mungu wetu kuwatia nguvu wale Wakristo wachache ambao Jehova Mungu wetu wako ndani ya taifa hili, wako ndani ya taifa hili Jehova Mungu wetu Afghanistan. Wape Jehova Mungu wangu moyo mkuu, wape roho kuu e Bwana, unaingiza ndani yao Jehova Mungu wangu ile roho ya uhodari na ushujaa, wakukuta Jehova Mungu wetu kwa wachache wao wanapata Jehova Mungu wangu kushuhudia na kuhubiri neno lako kwa ujasiri, huku ishara na miujiza zikiambatanishwa nao, ili wale wote watakaokutana nao Jehova Mungu wangu wapate kupokea Jehova Mungu wetu uponyaji na neema yako e Bwana, katika jina la Yesu. Baba Mungu wetu, tunakusihi sawa sawa na rehema yako Jehova Mungu wetu, tunaomba Jehova Mungu wangu uwatamie sawa sawa na mbawa zako, uwatamie watumishi hao e Bwana, wakapate kusimama katika makusudi yako na wakapate kutangaza neno lako kwa ujasiri e Bwana, huku tukaendelea Jehova Mungu wetu kukusifu kwa kila namna Jehova Mungu wetu uweze kuwaondoa, tunaenda kuombea Jehova Mungu wetu ili kuwaondoa na kuwatenga na kila aina Jehova Mungu wangu ya mashtuma katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Haleluya. Basi wakati tunaenda kuomba kwa ajili ya maombi binafsi, unazo kama dakika 5 kwa ajili ya kuombea maombi binafsi. Najua umeweka mahitaji mbalimbali ambayo unamwamini Mungu akujibu mwaka huu. Pata nafasi ya kuomba. Kumbuka mtumishi wa Mungu amefundisha jioni ya leo, amesema vita yoyote ambayo itakuwepo mbele yako mwaka huu, Mungu atakusaidia kushinda. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji nguvu ya Mungu. Mwambie Mungu, ninapokuamini katika maombi haya, najua wakati mwingine adui hatapenda nipokee zile ambazo ni haki yangu na fursa zangu, lakini nakukabidhi kila vita ambayo iko mbele yangu. Simama kwa miguu yako sasa. Sema: Baba, katika jina la Yesu, sawasawa na jinsi ambavyo mtumishi wako ametufundisha
Katika jina la Yesu.
Sawa sawa na mtumishi wako alivyotufundisha
ya kwamba wewe ni Mungu utakayetushindia
ya kwamba wewe ni Mungu utakayetushindia
na ya kwamba tunahitaji nguvu zako katika kushinda kila vita kuelekea fursa zetu mwaka huu.
na ya kwamba tunahitaji nguvu zako katika kushinda kila vita kuelekea kwenye fursa zetu mwaka huu.
Ee Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako, ukatusaidie chochote ambacho tunakiombea jioni ya leo, ambacho kitakutana vita ya aina yoyote, Ee Bwana ukatushindie.
Ee Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako, ukatusaidie chochote ambacho tunakiombea jioni ya leo ambacho kitakutana na vita yoyote. Ee Bwana ukatushindie.
Haya, nenda mbele